Mfanyabiashara Gaston Danda mwenye umri wa miaka 40 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 106 likiwemo la utakatishaji fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Wakili wa serikali Adolf Verandumi akishirikiana na wakili wa serikali Yusuf Abud amedai mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka 69 ya kughushi, mashtaka 36 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na moja la utakatishaji wa fedha. Verandumi akisoma hati ya mashtaka hayo, inadaiwa kuwa kati ya Agosti 26 mwaka 2020 hadi Novemba 10 mwaka 2020 katika maeneo ya benki ya CRDB tawi la Msasani, mshtakiwa huyo alighushi barua ya utambulisho na fomu ya kuombea mkopo, ambapo alitumia akaunti za majina tofauti ya wafanyakazi 69 wa kampuni ya Savannah Mining. Katika shtaka la kughushi inadaiwa kuwa kati ya Agosti 26 mwaka 2020 eneo la benki ya CRDB tawi la Msasani katika jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa huyo alighushi barua ya Oktoba 26 mwaka 2020 ikionyesha Johnson Clement ni mfanyakazi wa kampuni ya Savannah Mining. Katika shtaka jingine inadaiwa kati ya Oktoba 31 mwaka 2020 maeneo hayo mshtakiwa huyu alijipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi milioni 49 katika akaunti ya CRDB ya jina la Johnson Clement, huku akijua kufanya hivyo ni kosa. Katika shtaka la mwisho la utakatishaji wa fedha inadaiwa kati ya Agosti 26 mwaka 2020 hadi Novemba 10 mwaka 2020 mshtakiwa huyu alijipatia zaidi ya shilingi bilioni 1.56 huku akijua ni zao la makosa anayoyafanya kwa kujipatia kiasi hicho.